Siwezi mimi. Ah, bora mume wangu umekuja. Yaani mimi nilikuwa nakusubiri wewe tu hapa tuondoke.
Mama kwema?
Wema mwanangu, bora hata ulipokuja uje umchukue mke wako, maana kama hivyo unavyoona kila chakula anachopika, nikipika tembele hataki, ugali basi kula hata matunda na mbembeleza hataki, anaenda kuomba kwa majirani, ananitia hata aibu mimi.
Mke wangu kwema?
Sio kwema. Sio kwema kabisa, angalia. Umenileta huku ili uje uninyanyase kama hivi.
Na mimi ujue kilichonileta huku haraka haraka, najua labda kuna matatizo. Kwa sababu wewe ulivyokuwa unanitumia tumia meseji nyumbani kwenu unateseka, sijui hivi unateseka kwa sababu ya vyakula.
Chakula.
Ulivyonitumia message sijui kwenye kibegi na kuna nini, nimekubebea na hicho kibegi chako. Alafu mama, wewe nenda ndani niache huyu mimi niongee naye vizuri.
Nasema baba, bora umchukue uendeke naye, niondoke na ili adhama.
Haina shida. Haya. Nielekeze vizuri. Yaani wewe unachoteseka haswa hapa nyumbani nini?
Tangu nimefika, mama yako vyakula anavyopika ni matembele, michicha, haina nyanya, haina mafuta. Mimi nashindwa, yani siwezi kula kabisa, nashindwa kabisa kula, siwezi. Nije kukonda kisa nini? Kisa nini? Mimi kwetu nakulaga hivi. Kwangu nakulaga hivi mimi mume wangu. Siwezi. Yaani hapa mimi nachotaka tu tuone.
Kwa hiyo wewe mke wangu, chakula anachopika mama yangu anakupa wewe ule ndicho kinachokutesa wewe.
Ndio, hata wewe ungeweza. Asubuhi asubuhi unamkia maembe na mafenesi. Kisa gani cha kuninyonga tumbo?
Wewe mimi mwenzio tabia ya kipumbavu siitaki. Alafu unachokifanya mimi ni kunitia aibu nionekane kama mwanamke nimeokota. Wewe nisikilize mke wangu. Hizi mboga mboga sijui majani nini matunda ugali, hivi ndivyo vilivyonikuza mimi. Sasa wewe mke wangu unapenda sijui mboga za mafuta mafuta. Wewe nisikilize, mimi mwenzio kwanza nakustahi. Nakustahi kwa sababu hata hiyo minyamanyama uliokuwa nayo mimi mwenzio navumilia. Acha maneno simatu simama, lakini wewe hata kitandani mimi nakuvumilia minyama mingi, hata kujitikisa huwezi.
Kwa hiyo unanitukana, si ndio?
Nakuelekeza
Unanielekeza nini kama hivyo? Unaniongelea mimi kama hivyo?
hivyo vyakula unavyotaka wewe vya mafuta mafuta ndivyo vinavyokuharibu wewe. Kwa kila siku mimi unanilalamikia pressure. Mafuta yakizidi sana ndio chanzo cha kupata sukari, kupata magonjwa ya moyo, kwa sababu tunakula vyakula vya ovyo ovyo.
Kwa hiyo
Sisi sasa hivi tunakula mivyakula ovyo ovyo, hatupangilia hata chakula chochote. Ili mradi tu kwa kuwa umeona chipsi kavu, wewe kwako unaona unakula vizuri, kumbe unajijazia misumu mwilini. Na ndio maana watoto wadogo unakuta tumbo hilo. Watoto wadogo wazee. Hata mimi sitaki kuongea sana hapa. Uchague moja tu. Ule hiki chakula hiki unachokiona wewe kibaya sijui ni na nini, au twende kule nikakupe ganda lako kwenu. Kipi bora?
nakula mume wangu.
Haya, kaa chini ule. Na kunawisha mwenyewe. Haya, dadeke. Kula tuone utakavyotapika. Sasa unajisikiaje?
Najisikia vizuri tu mume wangu.